Mume wangu alikuwa safari lakini alirudi, tulikula tu vizuri tukawa tumelala. Aliamka alfajiri saa 11 akakuta mlango uko wazi, ndo akaniamsha akadai kwamba je, ulifunga mlango? Mke wangu au hukufunga? Nikamwambia nilifunga. Akatoka nje akakuta hapo nje mlangoni kuna mikoba yangu imemwagwa, ndo akaniambia njoo uone. Kwenda pale nikakuta mikoba pale imemwagwa. Tunatoka tunaenda mlango wa sebuleni na tukuta uko wazi na vitu vibaadhi vimeibiwa. Mle ndani walibeba simu nne za kwangu ndogo mbili, sebuleni kwa kuna simu yangu tena ndogo moja nilikuwa na chaji, walibeba simu ya mume wangu pia, sebuleni ndo wakatoa skrini. Mlango wa chumbani mpaka sasa tujui waliingiaje, maana haujabomolewa wala haujakatwa, ni umefunguliwa tu kawaida, yani makomeo yote yako mazima, ila mlango wa sebuleni ndo umekatwa. Umekata na kitu cha ncha kali, wakatoa kufuli halijakatwa, ila kale kananilika kufungia ndo wamekata. Tukio la kuibiwa hii ni mara ya tatu, lakini kwa tukio la kuingiliwa kabisa ndani tumelala, mtu akaiba tumo ndani ni mara ya kwanza.
Kwa majina naitwa Tatu Shabani, mke wa mwalimu. Yaani kugundua tukugundua, maki waliingia ndani hapo mlangoni, siku walimwaga mafuta kwa ajili ya kulainisha mlango usipige kelele. Umeona? Wakawa wameingia, wamechukua simu, wakaingia mpaka chumbani, tumelala hatuna hata habari. Wakamaliza wakachukua simu mbili, litochi likubwa lilikuwa pale la umeme la kuchajishia, wakachukua wakaondoka. Mlango wakaacha wazi. Sasa hatukugundua
Kwa mpaka wameondoka, nyie hamkugundua chochote?
chochote kwa kweli.
Nini na nini ambacho wamechukua?
Wachukua simu mbili, simu ya Nokia na smart kitochi. Ile kubwa, ile smartphone wakaacha. Walichukua zile mbili ndogo ndogo. Walienda kwa mwalimu fulani pale, anaitwa Mwalimu Kanuti. Ile wanafungua mlango, yeye ndo akashtuka. Ile mida ya saa 8 kushtuka, akajua ni watoto. Akafuatilia, kumbe wamefungua mlango. Ndo akawa ametoka, wakakimbia. Kutoka ikabidi afuatilie. Hao walikuwa wanatafuta nini? Ila hawakubahatika kuingia kwake. Akaja kwa mwalimu mkuu pale kumpa taarifa kwamba kuna watu wanazunguka ambao sio salama, wamefungua mpaka na milango. Fika kwa mwalimu mkuu hapo ndo akaja mpaka hapo. Ndo akaja kutugongea. Ila taa ya hapo mlangoni hapo ilikuwa imezimwa. Wali kama vile kuitikisa hivi. Tukio la kwanza tulipotelewa na mbuzi 7, 8. Mpaka leo hawajarudi kama miaka miwili. Mwaka jana kuku wakaja wakaiba mabandani kuku kama 15. Hatukujua mpaka leo hii kwamba nani kafanya huo uhalifu. Kimya mpaka leo hii. Juzi jana hiyo ndo tukio la kuingiwa mpaka ndani na kuibiwa hizo simu na sijatujui walikuwa wanatafuta nini.
Majina naitwa Jumanne Richard Manyasa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikunguigazi Mbogwe Geita. Taarifa za tukio ninazo, maana nilipigiwa simu kwenye saa 9 kuelekea saa 10 kwamba kuna wezi wameingia wakawa wanafungua milango pasipo kujua wenyewe na hatimaye kuiacha milango wazi. Baada ya kuvamiwa, baada ya kufanya uchunguzi, ikaonekana kuna familia mbili tofauti wakawa wamebeba simu mbili mbili kila familia, alafu kwa familia nyingine wamebeba skrini ambayo ilisadikika ina inchi 21 na pesa zilizokuwa zikidaiwa zilikuwa kwenye mfuko wa mmiliki wa familia ile kama 291,000. Toa taarifa polisi na polisi inaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Pindi watakapopata upelelezi na naamini watatuletea majibu. Wito wangu kwa wananchi, na waomba tuwe wepesi wa kutoa taarifa pindi tunapopata taarifa ambazo si rafiki, pengine labda kwa watu wageni wanaoonekana pasipo taarifa yoyote. Maana ninaomba tu watoe ushirikiano mapema, hatimaye tuwe tunachukua hatua mapema ya kudhibiti. Ila jeshi la sungusungu kijiji lipo tayari kuendelea na kudhibiti uharibifu huo endapo wanaweza kujitokeza. Kwa hiyo Naamini jeshi tuko nalo vizuri, jeshi la sungusungu kijiji.